Speaker, jina ni AWO ama AWO. Na I'll be speaking on this matter, the first murder ya Bobi Wine na Museveni. In the spirit of Pan-Africanism, Bwana Speaker. Tulisema in the spirit of Pan-Africanism, an injustice anywhere is injustice everywhere. Kwa hivyo kama kuna vijana wa opposition wanapigwa marisasi kule Uganda, lazima tuzungumze, kwa sababu tukinyamaza, mwishowe hata William Ruto ataiga hiyo mfano na ataanza kupiga vijana wa nini wa opposition hapa marisasi. Bwana Spika,
Ataiga ama Ruto anafanyanga hivi? Si ameua juzi.
Ruto alianza kitambo bwana.
ya kitu kama
Ataiga.
That before go deputy.
hiyo saa kama sisi maGen Z na millennials tukienda maandamano
Ataiga. No.
Umeleta Museveni na Ruto gani dangerous?
na watu wa Uganda wakututetea, acha iwe ni a very big shame kwao kwamba ikifika ni wakati wao sisi tunawatetea. Bwana Spika, acha waone venye kunafaa kukua, kwa sababu very soon tunaongea kuhusu African Union, na tukiongelea African Union tunasema Afrika tukue ni nchi moja. Na Bwana Spika, itakuwa ni vibaya sana kama nchi kama Uganda, sababu hakuna demokrasia, nchi inachomeka, alafu mwishowe tunakuja tunakuwa na marefugees kutoka Uganda. Refugees kutoka Uganda kwanza watakimbilia hapa Kenya kwa sababu border iko karibu sana.
Hata
Alafu hii kiwanja yetu ya Jacaranda itakuwa ni IDP camp ya watu wa kutoka Uganda. Sasa hatuwezi kubali, lazima tusaidie wana Uganda kuimarisha ama kunyorosha nchi yao.
wawezi kaa.
Na huyu bwana tunaambia hata Raila Odinga, Raila Odinga, kama wewe ndio the incoming chairperson wa African Union, you must send a stern warning to Museveni awache ujinga because he's a perpetrator of violence. Awekwe ligi moja na wale perpetrators wengine kule Sudan na kule Congo. Tunataka nchi ya Uganda ikuwe na amani, na hiyo ni kuashiria kwamba huyu Museveni kwanza hatapigia Raila Odinga kura,
Kweli.
Hata Ruto hawezi.
hatampigia kwa sababu kwanza alikuja hapa na venye aliongea alikuwa ni kama anatupatia condition kwamba yeye tunamwambia tu support Raila Odinga, lakini kuna watu katika hapo ODM wana support anti NRM.
Eh, anaongea kwa Babu Owino.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni excuse kujaribu kutufanya nini, kutufunga mikono kwamba ndio atusupport sisi na sisi pia tuache kufanya nini, kusupport akina Bobi Wine. Lakini Museveni, sisi hatutaingizwa baridi, sisi tutasimama na kina Bobi Wine kwa sababu hao ndio majority. Wewe uache ujinga umaki. Alafu bwana Spika, unajua mimi nashangaa.
Tumezoea Raila kuanguka. Na
Ai!
Ah.
asitishie sisi.
Yeah, tumezoea.
Museveni asitishie.
We will move on. We will move on.
Tuta move on.
Raila akianguka, we will collect the pieces.
Hawezi anguka raundi hii.
We will collect the pieces and we move on.
Museveni
Sasa tumeweka mkono,
Na bwana Spika, Bwana
anatutishia, Museveni anatishia tishia hapo.
akienda kuanguka tunamsukuma angu.
Spika, huyu Museveni mwenye anapiga watu risasi. Huyu Museveni mwenye anapiga watu risasi. Unajua bwana Spika, huyu Museveni mpaka choo yake inakuanga bulletproof.
Cho.
Kila Museveni ako na gari yake inakuanga na choo.
Ana protect mouth.
Kila mahali ile siku akikuja Kenya alikuwa na choo yake hapo nje. Gari iko na dereva, kazi yake ni kuendesha Museveni choo yake. Kama Museveni yeye mwenyewe na ni bomb proof, hiyo gari hata bomb haiwezi penya Museveni akiwa ndani.
Hiyo ni bomu hivi hivi tu ndio hizi bomu hivi.
Kwa hivyo kama Museveni mwenyewe anaogopa nini? Anaogopa risasi hivyo, mbona anapiga vijana wengine risasi?
Mnajua bomu kweli?
Mata ingine.
Haya.
Nikiingia ya mwisho hapa kwa Jacaranda,
Hey.
Sasa nyinyi mnataka kunipanga.
Continue.
mimi naambia Raila Odinga vile tu Gachagua alituambia charity begins at home.
Tulieni tu.
Na it's a shame that tunaweza ati mtu kama Gachagua anatupatia advice kama sisi tumeingia serikali, ati sasa Gachagua anatupatia advice ati charity begins at home. It's a shame.
Alisema hivyo.
But I agree.
Order, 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 wewe, wewe, wewe.
Alisema hivyo bwana. Oh, tumu correct.
Ame order, order.
Wewe,
Wewe tulia.
Wewe Msudanese hapo.
Kwani shida yako ni gani?
Sijauliza, unanicorrect nini? Sijauliza swali, unanicorrect nini?
Endeni mmalizane huko nje.
Ah ah, mimi nasema hivi.
Nimekupea time, uliza swali ulikuwa unataka kuuliza, yes.
Yeah. Gachagua anaweza tupea advice as a deputy president of
Mount Kenya.
Republic of Kenya Region 0041.
Mount Kenya.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Mwenye ajui kuvaa.
Sawa, mimi sisemi advice.
Lazima.
Sisemi advice ilikuwa mbaya. Kenya nasema I agree with Mr. Gachagua, but it's a shame that mtu kama Gachagua ndio inabidi ametufungua akili kutuambia kwamba mumeingia kwa serikali, hakikisheni kwamba watu wenyu kwanza wanakula. Bwana Spika, nilisikia kuna mbunge mmoja wa ODM anaitwa Beatrice Elachi kwa TV akisema kwamba hawa vijana wa ODM hawakukuwa na njaa ya kuona Raila akishinda, kwa sababu walijua Raila akishinda, Raila yeah, is liberal. Yaani yeye ako na ile roho ya kuaccommodate everyone mpaka wenye si watu wake. Kwa hivyo walifeel ni kwamba huyu Raila akishachukua hii kiti, hata wenye wata benefit sana sio wao watu wa ODM, ni watu wa kutoka nje. Na hiyo ndio tunasema, hata Biblia inasema kuna mama alikuja akaambia Yesu, kuna mtoto wangu ako na leprosy nyumbani. Lakini hakukuwa ni kutoka kwa kabila ya ni kabila ya Yesu, the Jews ama akina nani. Yesu akamwambia hakuna venye umbwa watakula kabla watoto wakule. Kwanza ni mbwa wakule, ni watoto wakule, alafu mbwa wafaidike na nini? Na ile inaanguka kwa meza.
Huyo ni Yesu.
Hiyo ni Yesu alimjibu.
Hakuwa Yesu.
Hiyo ni Yesu
Wewe uliona Yesu?
Hakuwa Yesu.
alimwambia.
Bana, hey,
Ilikuwa tu nini story.
Amwamini Bwana Spika?
tusomeni Bible bwana.
Ah, tumeuliza tu huyo ni Yesu, endelea.
Ya, hiyo ni Yesu. Kwa hivyo mimi naambia Raila Odinga, wewe saa hizi uko na kitu, uko na kamkate, iwe ni robo, iwe ni nusu, ni mkate. Hakikisha kwamba wenye wanakula hii mkate Raila Odinga ni wenye wale ambao wamesimama na wewe tangu enzi za zamani.
Za kale.
Isikue ni watu wengine wenye hawakukuwa na wewe ndio wanakuja wana benefit. Tunataka kuonyesha watu ati wewe ni msafi kama pamba, ati wewe ni mzuri, ati wewe sijui una ukabila, sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. Kama Gachagua alituambia charity begins at home, acha iwe ni hivyo. Sisi kama wana Jacaranda tumesimama na wewe and we deserve something. Kabla wengine wapate, acha sisi tupate kidogo.
Bwana mmepata.
Thank you.